Anayekesha usiku wa kusoma elimu ya dini au elimu ya dunia, kisha akawa anapitwa na sala ya alfajiri, as-salatu khairun min an-nawm, muadhini ananadi sala ni bora kuliko usingizi, yeye amelala kwa sababu usiku kucha alikuwa akisoma ili aweze kujibu vizuri mtihani wake au ahifadhi kinachokusudia katika masomo yake. La yajuzu lilmuslim, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, haifai kwa muislam an yashara sahran yatarattabu ala idha'atuhu li salati alfajri, kukesha ukeshaji ambao natija yake ni kuipoteza sala ya alfajiri, fi jamaa, akashindwa kuisali katika jamaa, au fi waktiha, au kuisali katika wakati wake. Walau kana dhalika fi qiraati alquran, hata kama akiwa kukesha kwake ni katika kusoma Quran, au talabi alilm, au kutafuta ilmu. Fakaifa idha kana saharuhu ala tilfaz, unadhani itakuwaje mtu kukesha kwake yuko kwenye TV tu, mwingine yupo katika simu tu, au la'bi alwaraq au ma ashbaha dhalika, au kucheza mambo ya karata, michezo tu kwenye game anacheza, halafu usiku mkubwa analala, alfajiri inampita, haisali katika jamaa au naisali anapoamka. Haya ni katika makosa makubwa ndugu zangu, yawajibika mtu kutanabahi na jambo hilo. Wallahu.